Wakizungumza kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Geita, baadhi ya wabunge wanasema baadhi ya vigezo tayari vimejitosheleza kama idadi ya watu pamoja na wilaya zilizotajwa kuingizwa kwenye mkoa mpya.
Na TAMISEMI isitutege, wayatumie yale mapendekezo kwamba tunaomba mapendekezo yetu tuliyokaa mwanzo, bila kujali Kagera wamekataa. Hakuna mtu ambaye huwa anakubali, hayupo. Sasa tuachie maamuzi, wakiona hawawezi tutaendelea kubaki na mkoa mmoja.
Kupitia kikao cha leo hiki tulicho nacho, tupitishe, tuandike maazimio kwamba tunaomba mamlaka sasa itamke moja kwa moja kwamba Chato ni mkoa.
Population yetu, wingi wa watu tulio nao, jimbo la Busaza lenye kata 22 lina idadi ya watu wengi kuliko mkoa wa Njombe, lakini wewe ni mkoa, sisi ni jimbo.
Mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani anaelezea vielelezo vinavyofanya Chato kuwa mkoa.
Mkoa pendekezo na wilaya 5 badala ya 4. Inatakiwa kuwa na tarafa 15 ili ukidhi kuwa mkoa. Lakini mkoa huu mpya uliopendekezwa utakuwa na tarafa 18. Upande wa kata utakuwa na kata 87. Ingawa mkoa ili utengeneze mkoa unahitaji kuwa na kata 45. Kisha walau na vijiji 150. Sasa mkoa pendekezwa wa Chato utakuwa na vijiji 360. Idadi ya watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatakiwa kuwa na idadi ya watu walau milioni 1.9. Sasa pendekezwa wilaya mkoa wa Chato utakuwa na kwa sensa waliopo sasa ni wananchi kwa sasa hivi milioni 2.01. Kwa hiyo unazidi yale mahitaji. Eneo unaotakiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuunda mkoa ni kilomita za mraba 30,000.2. Sasa mkoa unaopendekezwa ni 30,000.7.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wanaelezea maoni yao.
Yetu sisi kama Wanageita tulikuwa tunahitaji sana kuona mkoa mpya wa Chato.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amewataka wanageita kuwa wavumilivu kusubiri wilaya pendekezwa ziwe tayari ili waweze kuungana kuanzisha mkoa.
Ikiwezekana kwa wale ambao wanakubaliana na sisi tuwaongeze, alafu turuhusu tuiache mamlaka ya juu iweze kutoa tamko ambalo ni la uanzishaji mkoa wa Chato.
Kama tuna maarifa ya kuendelea kuwashawishi na wenyewe wakaanza kudimandi kwamba sasa tuko tayari tuungane na Chato, wakatuletea mabarua, andikeni barua tena, pelekeni, tuko tayari kuungana tuanzishe mkoa. Huenda na muda wenyewe utakuwa umefika.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.